Naitwa Mwanahawa Khalid, mwenyekiti wa kitongoji Nyamugaba. Mimi na wananchi tumekaa kwa pamoja kwa sababu tulikuwa na changamoto ya barabara hapa, ilikuwa ni njia, lakini tukaona tutengeneze barabara, na ugumu unavyoviona, tukaona haya mawe tutapitaje? Ikaonekana tulime, tununue kuni, wananchi wanachangia kuni na nguvu zao, tunachangia hela kidogo za kumpa mpasua mawe, na yeye anafanyaje? Anapata hela ya kujikimu. Basi tukatengeneza barabara, kwa sababu hii barabara imekuwa ni changamoto ya miaka mingi. Nadhania tangia kijiji kiwepo hatuna mahala pa kupita kiurahisi, lakini tuna watoto tunafuata shule kule Kashaka, tunafuata ofisi ya kijiji, tunafuata msikiti, kanisa, yaani mahitaji yote ni kule kwenye kijiji. Lakini sisi huku na huu mteremko mnaouona imekuwa changamoto kwa watu wote, vijana, wazee, mama wajawazito, kliniki iko kule. Tukaona afadhali tutengeneze barabara. Ndio ilikuwa shida kubwa sana. Ombi langu kwa serikali, naomba watusaidie, watutengenezee barabara, na Mheshimiwa Rais akiliona hili atuwekee nguvu, mama yetu Samia Suluhu atuangalie, kwa sababu watu wa Nyamugaba tuna shida ya kuunganisha kijiji. Tunaomba serikali watutengenezee barabara, watusaidie tuweze kupita kwa urahisi na watoto wetu. Hata watoto wa chekechea wanaenda vibaya sana, watoto wengine wanavunjika miguu, wanateleza. Basi tukaona tunaomba msaada. Usalama upo, lakini changamoto za wanyama, nyoka wanakuwa wanatuasili. Tukaona tutengeneze barabara, kila mwananchi apite akiwa anaona anapita wapi. Kitongoji kina watu zaidi ya 200. Huduma wanazipata huko huko Kashaka, lakini kwa sababu tunaona tuna shida hiyo, ndio maana tumetengeneza hii barabara ili tuweze kupata huduma za kijamii haraka. Juhudi zetu zimefikia hapa hapa unapoziona, bado tumekwama, tunahitaji msaada. Gharama ni nyingi, hatuwezi kuzitathmini kwa sababu ni za kujitolea. Wengine wanajitolea kuni, wengine wanajitolea hela kidogo, maana hiyo ya ambao wale hawana nguvu. Naweza akatoa kama maji, mtu anatoa shilingi 5,000, natoa shilingi 2,000, kwa sababu sote tulifanyaje? Tulikubaliana na kuangaliana kwamba huyu anaweza kutoa hela, huyu anaweza kujitoa kwa nguvu, mwingine anatoa hizo kuni za kuweza kuchoma haya mawe ili yapasuke.
Mimi naitwa Audax Buyoya. Hapa unaponiona hapa kwenye barabara hii ninayoilima, tunayoilima, kilichonifanya na mimi niungane na wenzangu kuja kulima hii barabara, maana mimi ni mzee na nguvu zimeisha, lakini nimekaa humu muda mrefu bila mafanikio. Maana maendeleo huletwa na nini? Na njia kupata mawasiliano. Kikabidi tuungane, tushauriane, tufanye, tuone kama tunaweza tukapata barabara ya kufungua uchumi wetu. Ndivyo ninavyotuona hapa. Hii barabara itatusaidia kwa kutuletea mawasiliano ya kijiji. Unaona huko chini tulipo, tuko kwenye bonde, hatuwasiliani na huku vizuri, tunatembea kwa shida. Hata mimi mwenye maumivu ya miguu kuja kupanda huko kijijini ilikuwa ni shida. Sasa kikabidi na mimi nijiunge humo, tuendelee, tushirikiane, tupate barabara.
Unatembea umbali wa kiasi gani na muda gani kupata huduma za kijamii?
Ni kama masaa 3 hivi kwa kufuatana na maumivu yangu ya mguu.
Nashukuru sana. Kipi ambacho nakiomba serikali?
Serikali naomba itusaidie. Unaona jinsi tulivyo hapa, tunafanya kazi mara tu kuni hutu, Tunanunua, tunachanga changa sisi wenyewe ya kuchoma mawe. Unaona hapa, sijui kuna sehemu nyingine ambayo inaweza kuwa pagumu, hakuna nani kama nani changarawe ya kuweka humo humo hata akikamilika.
Jina langu naitwa Peter Luka
Mkazi wa wapi?
wa hapa Kitongoji Nyamugaba.
Kipi ambacho kimekusukuma na wewe ukaungana na wenzako kwa ajili ya utengenezaji wa hii barabara?
Kwa sababu na wajukuu wangu wanateseka katika milima kupanda kwenda kwenye shule. Hiyo moja. La pili, tumeona kwamba rais anataka maendeleo, nasi ndio sababu tumejitolea kufanya hii kazi. Ya pili, tunaomba, tuliona tushirikiane sote, hakuna cha mzee wala mtoto, ili kusudi barabara inyoke kama tunavyotembea sehemu zingine wanatengeneza barabara zao vitongoji na vijijini. Na kwa hiyo na sisi tumeona, tumekaa tukaanza na balozi wetu, mwenyekiti na vitongoji na mwenyekiti wa kijiji, sote tumeshirikiana hapa.
Ombi lako kwa serikali?
Naomba serikali tuwekee hata na lami hapa, watoto wa kizazi kijacho waone kwamba Tanzania ilikuwa safi.
Nashukuru sana.
Amin.
Kwa majina naitwa Shakila Haruna, natokea Nyamugaba, kijiji Kashaka, kata Gera. Umuhimu wa hii barabara ni kwa ajili yetu sisi wanafunzi na kijiji kwa ujumla, maana huduma zetu zote zipo huko, shule, misikiti, kanisa, zote zipo huko, huduma zote tunapata Kashaka. Kwa hiyo hii barabara isipotengenezwa, kwa kweli tunapata athari kubwa, hasa kwa watoto wetu na sisi wajawazito. Ukiwa mjamzito, ukiwa unaenda kama hospitali, na hospitali tunapata huko huko huduma, unateseka sana, unapata tabu kuja kwenda ukifika siku ya kujifungua, hapo sasa ndo shida haswa. Lazima uende na watu wakusukume, maana pikipiki ipiti, gari haipiti, baiskeli haipiti, ni shida. Baiskeli lazima watanyanyua, watajitwisha, ndo wakifika kule ndo wafanyeje, ndo wakubebe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada, kama kuna msaada wowote huo tuweze kufanikisha lengo letu, watoto wetu waende vizuri na sisi pia tuweze kufanikisha lengo letu.
Hebu nani?
Wanafunzi haswa wale wadogo wadogo wa awali tulikuwa lazima umbebe kwanza, umvushe mawe. Usipomvusha hawezi kwenda shule, lazima anarudi anaogopa mawe. Ukimvusha ukamfika kule ndo anafanyaje? Ndo anaenda shule. Usipomvusha aendi, anarudi. Wanatembea kama kilomita 5 hivi kufika kupata huduma za shule na huduma za kanisa na za msikiti kwa ujumla.